Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi. Mwambie Bwana uweponi mwako,
Uweponi mwako nikae,
uweponi mwako
mwako nikae
milele, uweponi,
uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi mwako nikae, uweponi mwako nikae, oh, nikae uweponi milele yote Bwana,
Nikae uweponi
uweponi mwako nikae. Mwambie Bwana uweponi mwako, uweponi mwako nikae siku zote za maisha yetu. Oh, tukae uweponi mwa Bwana, tukae uweponi mwa Bwana. Hey. Mwambie Yesu milele ukae uweponi mwake Bwana, milele ukae uweponi mwake, uweponi mwako. Hey, yeah. Mwambie Bwana uweponi mwako nikae, oh, nikae uweponi mwako
milele, nikae uweponi mwako.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu. Asante kwa Roho wako aliye ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine
ila wewe Bwana.
Napenda, napenda ewe Bwana mimi sina mwingine. Oh, mwambie Bwana sina mwingine, kimbilio jingine sina, sina kimbilio jingine Bwana, sina zaidi yako Bwana. Bila wewe Bwana siwezi kufanya lolote. Uweponi mwako tukae Bwana, tukae uweponi mwako, tukae wewe Bwana.
Mwambie Bwana, mwazimishe Bwana kwa maneno yako. Mwambie Bwana, uweponi mwako siwezi bila kuwa na uwepo wako Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa maneno yako. Mwambie Bwana, sina mwingine zaidi yako. Kimbilio langu ni wewe, kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe Bwana. Mwambie Bwana, wewe Yesu, sina mwingine zaidi yako Bwana, sina mwingine zaidi yako Bwana. Yesu, mwambie Bwana, sina mwingine. Uweponi mwako Bwana tukae kwa jina la Yesu Kristo. Tukae uweponi mwako Bwana, tukae uweponi mwako Bwana Yesu. Mwambie Bwana, tukae uweponi mwake siku zote, tukae uweponi mwake siku zote. Oh Yesu, hey. Mwambie Bwana, uweponi mwako tukae siku zote. Mwazimishe kwa jina lako, mwazimishe kwa jina lake. Mwambie Bwana, kimbilio, msaada wetu ni yeye peke yake. Bila yeye hatuwezi katika maisha yetu, hatuwezi kufanya jambo lolote.
Nguvu Yesu ni wewe, fariji ni wewe.
Yesu,
Yesu.
mwazimishe Bwana. Oh, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako. Mwambie Bwana uweponi mwako,
Milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako.
mwako, uweponi mwako Bwana, kae milele nikae.
Sakata mareleba
Yesu, tukae uweponi mwako Bwana, tukae uweponi mwako Bwana, kwa jina la Yesu.
zako direma yande, milele itakayokuwepo. Tunapenda tukae weponi mwako Bwana. Tunakiri hakuna mwingine anayetuhurumia, anayetupa nafasi, anayetushika mkono milele, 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 milele. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana, mimi sina mwingine
Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine
ila kimbilio, ila
ila wewe Bwana,
sina
sina mwingine
wala hata kuwepo.
ila wewe Bwana,
Yeye ni mwanzo na ni mwisho,
kimbilio jingine ila wewe Bwana.
katika yeye kuna vyote. Oh, Mungu mwema mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunalitukuza mahali hapa pa amani.
Kama wewe Yesu,
Umelichagua hema hili kuwa majibu ya wengi.
ila wewe tu.
Umeweka madhabahu thabiti kwa ajili ya watoto wako. Magonjwa yanapona, fursa zinafunguka, akili inaongezeka, afya inaimarika katika madhabahu yako. Nasi tunakiri hatuna mwingine mbele zako. Tunakuazimisha Baba, wewe uliye Baba mwema. Wanadamu wanachoka, lakini wewe hauchoki. Wanadamu wanapiga gharama, Atufundishe, atusitiri, atupe neema yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muda wa neno, tunakwenda kujifunza kwa habari ya taji. Taji. Amina. Mimi alichoniambia Mungu, ameniambia kwamba nije nikwambie kuwa usiruhusu mtu yeyote akunyang'anye taji yako. Usiruhusu mtu yeyote akunyang'anye taji yako. Amina. Watu wa media, naomba twende na utangulizi huu wa Waebrania sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema, Waebrania sura ya 6 mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yake na pendo lile mlodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. The point to note, Mungu si dhalimu. Amina. Kibinadamu, katika nafasi ulionayo, inawezekana kuna kipindi unachoka kama binadamu katika maeneo mbalimbali, kwa sababu taji inaweza kuwa imekaa kwenye nafasi ulionayo sehemu fulani, inaweza kuwa imekaa kwenye mamlaka ulionayo sehemu fulani, inaweza kuwa imekaa kwenye huduma ulionayo sehemu fulani, na inaweza kuwa imekaa kwenye eneo la thawabu ya kiroho kwenye eneo fulani. Lakini tunaanza na utangulizi huu kwamba maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mliolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. The Bible tells us, serve without anything. Wewe hudumia pasipo kitu chochote, kwa sababu unapofanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hufanyi kwa ajili ya binadamu. Amina. Ishara hiyo ya nafasi na mamlaka, ushindi wa nafasi kimamlaka unaweza kutengeneza thawabu inayohitaji mchakato. Na watu wengi sana dunia leo hawataki kukaa kwenye mchakato. Hata Biblia takatifu tunaoisoma, tunaona Suleimani mwingi wa hekima, tunaona Daudi na ushindi, tunamwona Musa, tunaona wote, tunamwona Yesu. Walikubali kulipa gharama ya mchakato. Kitu chochote kisichochakatwa hakiwezi kutoa zao. Kwa hata Katika kujenga mwili wa Kristo kama kanisa, amesema wengine nimewapa kuwa mitume, wengine nimewapa kuwa walimu, wengine nimewapa kuwa wainjilisti, wengine waimbaji. Kuna michakato ya kukaa kwenye eneo hata tufikie point tuseme kweli taji yangu imewekwa. Haleluya kanisa. Sio rahisi kuyaona yanayokuja, ni vyepesi sana kuyaona yaliyopo. Ndio maana kwa dhana hiyo ya kuyaona yaliyopo, tunafikia kipindi tunaruhusu nafasi zetu kuwapa watu wengine wafanye kana kwamba sisi hatuhusiki nazo. Usiruhusu mtu yeyote akunyang'anye taji yako. Anaweza akatokea kwenye namna ya kukupa mafundisho yasiyo kujenga kukaa katika kusudi la kuumbwa kwako. Anaweza akakutengenezea mazingira yenye kuwa na hofu na tumaini kukosekana katika kile unachotakiwa kuendelea nacho. Hakuna kitu chepesi. Amina. Tunapenda sana mambo yaliyochakatwa vizuri. Tukiona dhahabu, tukiona cheni nzuri, heleni nzuri, tunapenda sana ile gold, ile silver. Na bahati mbaya zile tunazonunua sana sokoni ni coated, sio ile lili. Lakini mchakato wa dhahabu yenyewe au gold yenyewe mpaka itwe dhahabu, kwamba hii tumeipima maabara ina sifa zote za kuitwa dhahabu, ni mgumu kuliko unachokutana nacho sokoni. Sasa inawezekana we umesema bana, mimi nataka kuwa mtu wa kawaida, kanisa langu mimi nataka hata likiwa watu 200 sio mbaya. Lakini Mungu anatukumbusha, what if akakupa neema ya kuelewa mchakato wa kukusanyika na watakatifu zaidi ya 5,000? Manake kila mmoja lazima aingie kwenye mchakato wa kujenga kile kinachotakiwa kuonekana katika lugha ya picha, kiwe halisi. Amina. Pengine umefanya mema, umechoka, umefikia pointi huoni haja tena kuendeleza wema. Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda haba utavuna haba, ukipanda mema utavuna mema. Na mbaya zaidi, sisi watu wa rohoni, Mungu ametuwekea garantii, mema hayo yatakufuata mpaka kizazi chako cha nne. Wewe ulishafukiwa, haupo, ushasaurika. Tunaachiwa vizazi leo vina struggle sana, ni kwa sababu ya mistake za watu walizoruhusu kwenye nafasi za maisha yao. Leo tunalia sana na vijana kwa namna ya kumpenda Mungu. And this it is not only for Pentecostal churches. Hata huko Roman, KKKT, Anglican, vijana wamekuwa ni changamoto. Lakini muda huo unaona watu wazima wametulia na waogopi, kwa sababu wamefikia maturity ya kuona taji yangu ipo, taji yangu ipo, nitaikuta. Sasa tunachokiandaa leo kina reflection kubwa tunakokwenda, kwa sababu generation ya watu wazima inaondoka. Unataka hautaki, wala hatuombi watu wazima wafariki, kwamba tubaki vijana. Hapana, this is biblical. Kila nafsi itaonja. Uliumbwa kwa udongo, utarudi mavumbini. Na mimi leo Mungu ameniambia tu niseme ukweli, na nilijizuia sana namna ya kuja na somo hili. Ameniambia tu niseme ukweli, nisije nikadaiwa. Nilikuwa katikati ya kusanyiko siku fulani, nikapapasa papasa, nikafumba fumba macho, nikaondoka. I want to tell you, hata mimi taji yangu iko katika eneo ambalo Mungu amenitia kulitekeleza. Kwa inategemeana wewe umeamua kuwa mtu wa namna gani. It is true vitu vinachosha na una mambo mengi, lakini katika habari ya wito na purpose ya Mungu umeitekeleza kwa namna gani?
You don't need motivation to serve for Jesus. You need maturity and ambition to serve for Jesus. Tunaelewana? Hauhitaji hamasa kutumika na Yesu Kristo. Unahitaji ukomavu wa kuelewa kwamba unatakiwa kufanya nini katika nyumba ya Mungu. Hatuwezi kusema watu walioitwa kwa jina lao wao wakajinyenyekeza mbele za Mungu, alafu tuwape motivation kwamba tumefikia kipindi kanisa la Pentekoste mpaka dhana sasa inaondoka, ili tuwaone watu kwenye maombi tuambie kuna supu. I want to speak something very easy. Nataka niseme kwa kijana mwenzangu, usisubiri mabaya yaje kama Ayubu alafu umtafute Mungu. Na bora Ayubu ilikuwa ni katika eneo la imani, kutafuta kumlingana Mungu kwa ukamilifu ambao Mungu alikuwa anautaka. Lakini sisi tutajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Sasa kama binti unatarajia kuwa mama, watoto wakae tumboni mwako miezi 9, wazaliwe kutokea kwako, alafu unataka kuja kwenye maombi tukwambie kuna supu na usafiri. Mtu wa Pentecost. We try to make analysis. Mungu mwenyewe amesema mtu akitaka kujenga nyumba na apige hesabu. Kwa kama kijana ambaye Mungu leo amenipa utimamu, najaribu kuwaza kwamba napotaka kuwa baba nitakayelinda familia yangu ili nije kwenye maombi KLPT Shalom Tabernacle Majani Mapana, inatakiwa kanisa linihakikishie kutakuwa na supu, kutakuwa na usafiri, kutakuwa na free wifi. Mimi kijana ambaye natakiwa kuwa baba. He said walimwabudu Mungu wasiyemjua, wakaabudu mabahari na miungu mingine. Lakini palipokuwa pameandikwa wanaabudu Mungu asiyemjua, ndio yule yule Mungu aliyokuwa akiponya. Kwa inawezekana tunajisifu sana kwamba tunamjua Mungu, tunaendelea naye. Ni jambo moja wewe kututamkia kwamba unaye Mungu, na ni jambo la pili kumdhibitishia Mungu wako wewe kwamba umeendelea naye. That's why hatutaki kukupa garanti kwa sababu leo upo kwenye kiti. Wewe kafanye tathmini zako. Unamtaka yeye aliyestahimili aibu, aliyestahimili aibu, akatundikwa msalabani, akalia mbele za watu, akasulubiwa mbele za watu. Unamtaka asimame kama mfumo wako wa kufanikiwa duniani. Alafu unataka mwisho wa siku usimame useme nitamwona Mungu kwa alama ya misumari katika mikono yake na mbavu zake. Lazima ukubali kufanywa upya. Taji ipo. Sasa unaweza ukapiga hesabu kwamba taji yako iko kwa namna gani, kwa sababu kuzimu inapongeza na mbingu inapongeza. So it's the matter of we make decision. Na kote wanataka vijana. Kwa tafsiri nyingine wanataka wenye utimamu, wanataka the brightest, hataki mbumbumbu. Kote Ibilisi ili jambo lake likafanikiwa, anataka mtu ambaye anaweza akawa motive kwa watu, anaweza akawa the most influencing. Ndio maana wale wanaokwenda kwenye mifumo ya giza wanafanya ushawishi kukuaminisha vitu ni vyepesi, but in a real sense wanapitia mazingira magumu. Sasa tumekutaka Yesu usimame kwenye kizazi chetu, usimame kwenye huduma zetu, usimame kwa ajili ya kukuona baadaye. Alafu you don't like to take your position today. Mungu ananiambia kabla siku hazijaja mbaya, ambapo tutasema ningelitamani the moment na miaka 20 nikaanza kuonyesha uhalisia wa mimi kusimama madhabahuni, nikaanza kuonyesha uhalisia wa mimi kujitambua kuwa na mipaka, nikaanza kuonyesha ukomavu wa kuishi kama mtu ambaye anaye Kristo, itakuwa ni too late. Too late. So this is not an inspiration, but it is the thing that speculates your future, kutumika na Kristo. Hatuwezi kuishi luxury life katika mwili wa Kristo. Taji ipo. Tuwa tunapenda sana tukiona bishops wanapongezwa, Reverend wanapongezwa. Why can't you get In a process that you repay the cost. Kwa nini usikae kwenye mchakato ambao utalipa gharama? Kanisa limechoka. Haliwezi kuchoka. Yesu yupo. Yesu yupo. And is very real. Na nguvu yake ni kubwa sana. Na ni mwaminifu sana. Mungu si dhalimu. Pengine ulipoanza fellowship ulianza na speed fulani. Pengine kuna mambo yakakufanya urudi nyuma. Ukaona watu ndio sababu ya wewe kurudi nyuma. Hautaenda nao pahala. There is no place you are going with them. Hata wale ambao wako na familia, mke na mume, Mungu anatuambia mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Wawili watakuwa wako shamba, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. So even a marriage mna concern yenu tu ya kufanya mbele ya Mungu. Lakini inapokuja issue ya creation, anabaki mtu mmoja. Anabaki mtu mmoja. Kwa tathmini binafsi ina manufaa katikati ya fellowship. Imagine kama wote tukisema tunamtaka Yesu ni Bwana. Mimi nikasema moyoni mwangu na nikajizatiti kwamba namtaka Yesu ni Bwana. Na wewe ukasema namtaka Yesu ni Bwana. Tukakutana wote ambao tunamtaka Yesu ni Bwana. Mimi nikisema pale kanisani hapajafanywa usafi, na wewe ukasema pale kanisani hapajafanywa usafi. Ni kweli uko kazini unabanwa, lakini umefanya logistics zipi? Monday to Sunday. Hauna taarifa na kanisa lako. Hauna taarifa nayo. Taji ipo. Ni kweli kuna kundi limeamua kustruggle kwa sababu limesema sina nafasi nyingine ya kufanya kama leo nilivyo hai. Waulize wanaopataga ajali na ni watumishi wa Mungu. Kile kipindi cha kuugua huwa wanaona nini? You are happy because everything is stationary. You use the minimum effort. That's why you are happy. Lakini anasema in every conviction there is victory. So you need to take conviction. Sasa Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Biblia inaniambia naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. It's not me. Na Revelation inafunga hesabu ya Injili. Ufunuo wa Yohana unamaliza kule Mungu alikuanzia. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hakuna ambaye ni useless mbele za Mungu. Hakuna. Hakuna ambaye hana kazi mbele za Mungu. Mandela akasema, I have never learned nothing from anyone. Hajawahi kukosa cha kujifunza mbele ya mtu yeyote. Kwa hata wewe unacho cha kufanya mbele za Mungu. When it comes the moment unasema, mimi sio mwinjilisti, wala sauti yangu siwezi kuimba, wala maombi mimi siwezi. Kuna vingi unaweza ukafanya mbele za Mungu. Kama unataka ujue unaweza ukafanya, hudhuria makutano yote unayoambiwa kuhudhuria. Utakutana nacho tu. Hata wengine hatukuzaliwa tunashika maiki. Tulipozaliwa tulilia tu kama kanuni na taratibu za mtoto anapozaliwa. Lakini mchakato wa maisha umetu accelerate to the point kwamba tunafikia point tunajikuta tuko tuna network na watu wengine. Na leo tuko kwenye teknolojia na utandawazi. I want to alert you. Inawezekana una connection na network kubwa ya fellowship ya kimungu na mazingira mengine. Lakini Mungu ananiambia kwamba mahali anapokuweka kuweka nyayo zako ni mahali ambapo unatakiwa kuongeza kiwango chako cha kushiriki kuliko vile unavyofahamika. Ananiambia baraka zako ili zionekane ni mahali ambapo amekuweka physically, unatakiwa kwenda kufanya kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Ni kweli it reaches the point katika mitandao unatoa sana, lakini anasema nyumba aliyokuweka as a physical object unafanya kwa kiwango gani?
Usije katengeneze hesabu ngumu mbele za Mungu. Amina. This is the place that you are planted. Ongeza nguvu. Hamna mtu mwingine atakiwa kuongeza nguvu hapa. Hamna. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akaitwaa taji yako. Sio mimi nimesema hayo. Sio mimi. Wala hata usikunje kunyanzi kwamba nilikuwa na kamchakato mwezi wa pili wote sitaomba. Nilikuwa na kamchakato mwezi wa tatu sitaingia. Nina mambo yangu mengi yamenitinga. Nataka nikwambie wewe fanya tu vile ambavyo Mungu anakuruhusu, lakini uamini taji yako iko. Iko. Hatutaki kutumia nguvu. Maana ametuambia si za damu na nyama, ni katika falme. Kuna watu tena Mungu akaniambia kuna watu hawajataka tu kusema ukweli. Familia zao zenyewe ziko kwenye mikataba fulani fulani. Wanasema kabisa hata hayo mahusiano ya huyo mke aliyoingia naye bado maagano ya ule upande wa pili hajaisha. Lakini kwa nini hajataka kusimama kwenye kujenga taji? Ni kweli mna watoto watatu, wanne, watano. Lakini huyu ambaye ni msaidizi kimungu alitoka kwenye uzao wa kwake. Alivyotoka kwenye uzao wa kwake, naye wazazi wake walikuwa na partnership mbili tofauti, tukitengeneza ile genetics fulani nyepesi. Sasa tunakuja kufikia point hii offspring ambayo tunaitengeneza sasa hivi iko kwenye trouble na imeamua kurelax, everything is good. Ukisema kuomba sisi hatuelewi, hata dakika 5 siwezi kumaliza. Nataka nikuambie, the way you understand God in prayer ndivyo namna Mungu anavyokuvusha katika maombi. Unarambaramba lips tu, Baba uliye mbinguni, wewe ni Mungu mwema, ninakushukuru. You have not prayed and there is no option to prayer. Maombi ni maombi, after maombi ni maombi, na baada ya maombi ni maombi. Yani kuomba ni kuomba. Maana amesema ombeni bila kukoma. You want a celebration to church. Unataka tuje na matamasha tu kanisani, ruka juu, peperusha bendera namna hii, but when they come a moment tunataka kuomba, unakaa kwa kiti, unatoka kwenye kiti, wakati mwingine unaondoka nje. I want to tell you, generation yako ipo kwenye vita, and I want to alert you, no one is going to save it. Your pastor cannot broke it. Otherwise you come to the point that you want to stand yourself. Mimi mwenyewe na mambo mengi. Na mambo mengi. Sasa mpaka okay, watu wanataka upako wa msimu. Toka, toka, kafunguliwa, kaondoka. After there, una consistency ya kuendelea na Mungu. Kubali uingie kwenye mchakato wa maombi ili uone vita halisi ya maombi. Maombi yanapingwa na maombi ni ushindi. Hakuna mtu anayeshinda kirahisi. Wale watu walioenda jeshini wanaelewa upande unapotaka kutoka hatua moja kusogea hatua nyingine, the way unavyo struggle kwenye yale mazoezi. Sasa unataka mtu uwe CEO wa kimungu, uwe mkurugenzi wa kimungu, and prayer yako ni dakika 30. Una vitu vingi vya kuomba vya msingi. Utakiwa uombe kuhusiana na wafanyakazi, uombe kazi yako hiyo unayoifanya ionekane na Mungu. Takiwa uombe afya ya kazi ile imtukuze Mungu. Takiwa uombe isifanyike miungu mingine kwenye hiyo kazi utakayoifanya. It is not a matter of 30 minutes in prayer. Sio rahisi. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. It might be you have a PhD, lakini how knowledgeable uko kwa Mungu? Ndio maana kanisa moja wakashangaa mama ambaye hajasoma shule hizi na mifumo hii ya serikali akasimama kusoma Biblia, wakashangaa. Mungu hapangiwi kwamba hiki ni kikomo. Akiamua la kwake anafanya. Ulishawahi kuwaza inhalation na exhalation unaifanyaje? Kuingiza hewa ndani na kutoa hewa. Unaona kwa kamchakato Mungu ambako anakaoperate ulimwenguni kote.
Alafu unataka kumpa Mungu mipaka. Unamwambia Mungu kwamba sina cha kufanya. Unamwambia Mungu nimechoka. Yale maombi nimeomba mwaka jana sijaona. I want to tell you, hakuna mtu anayejua destination yako. Mungu pekee ndo anayejua. Mungu pekee ndo anayejua. Sasa lazima ukae kwenye mchakato wa kukaa kuangalia kwamba nafikaje pale. Walikudharau kipindi hauna kazi, lakini Mungu anajua kazi gani ameandaa. Walikudharau kipindi unatembea kwa mguu, lakini Mungu anajua magari yatapaki kwako. Walikudharau kipindi haunyonyeshi, lakini Mungu anaamini utanyonyesha, maana amesema yeye ni baba wa mataifa, ni baba wa wengi, atakubarikia wewe hata kizazi chako cha nne. And he's telling me, usiogope, kaa kwenye nafasi yako. Wengine hatukufaa chochote, Mungu ametubadilisha. We did never deserve anymore. We did not deserve anymore. Kuna mahali tulikuwa na rejection za kutosha. Kuna mahali alituambia majina yetu amefungwa. Wakasema mtoto wa fulani tutaona kama atatoboa. I want to tell you, the most reasonable person ni sisi ametuandaa, maana tunayo kweli ndani yetu. No one can stop us unless God is not mocked. Unless God is not mocked. Sasa wewe lazima ujue umetengwa kwa kusudi la Mungu. Ulivyokoka na kubatizwa, manake umefanyiwa transformation katika generation uliyokuwa unaendelea nayo ya kawaida, na Mungu amekuweka kwenye uzao mpya, na anasema uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, oh, watu wenye asili ya kikuhani. Akasema nimewaumbia malaika nami nawatuma kwenu wawaambie ninyi ni wafalme wa wafalme, maana mliye naye ni mfalme wa wafalme. Your crown won't be taken. Mungu ananiambia this is not inspiration, this is a revival that I preach to you. And he says umekuwa wakfu na utambulisho mpya kutumika na Mungu. Kutoka sura 39, Kutoka sura 39 mstari wa 30. Biblia inasema nao wakafanya hilo bamba la hiyo taji takatifu na dhahabu safi, na kuandika juu yake andiko mfano wa kuchorwa kwa muhuri mtakatifu kwa Bwana. Wewe umefanywa mtakatifu. Utakiwa ufanye vyote vilivyo vitakatifu. Utakiwa uishi kwenye mifumo ya kitakatifu. Kwa nini tunaumana sisi kwa sisi? Kwa nini tunapunguza nguvu ya Kristo ndani ya kanisa? Kwa nini? Ikiwa kila mmoja anakaa kwenye nafasi ya taji yake, kwa nini tunakaa kwenye nafasi za kuingiliana na kugombana? Utakatifu unaondoka. Ukiniona unaona makosa, ukiniona unaona udhaifu, ukiniona unaona siwezi. Kwa nini unione siwezi wakati Mungu anaona mimi naweza? Kwa nini? Savu inasema 30. Translated 30. Weka 30. Ili translate inasema nawe utatia mafuta 29, 39. You are mistaking. 39:30. Chapter 39 verse 30. Kwa hiyo nao wakafanya hilo bamba la hiyo taji takatifu na dhahabu safi, na kuandika juu yake andiko mfano wa kuchorwa kwa muhuri mtakatifu kwa Bwana. Waraka wa kwanza Petro sura 2 mstari wa 9.
Bali ninyi, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amina. Kwa ukisoma Biblia vizuri na ukakaa na Mungu kwenye eneo la kutafakari, hamna kukata tamaa. Kuna kata tamaa. Stand firm and strong. Save for Jesus. Hallelujah. Anasema Hosana ndiwe mbarikiwa. Tabu zangu zikiisha nitamwona nani? Bwana. Sasa unapataje ujasiri wa kusema tabu zangu zikiisha? Zipi? Wakati uko nyuma nyuma. Tabu zipi? Huko hizo za shetani au? Kwa sababu kutokwenda na wenzako ni tabu ya upande wa pili. Lakini tabu tunaiongelea hapa ni ile ya kukaa kung'ang'ana. Haijalishi wanarusha mawe namna gani, lakini bado unasema Yesu wewe ni Bwana. Haijalishi wamekwambia nini, lakini unasema bado wewe ni mwaminifu. Haijalishi watoto wako wamenyoshewa vidole ni mara ngapi, lakini bado unasema Mungu nakuamini. Hao wanangu watakutii tu, ninaelewa iko saa itashuka, nao watakuabudu katika roho na kweli. Sasa tabu ipi utamwambia? Utaimba masikitiko gani kwa Mungu? Kama kila kitu uko nyuma, michango uko nyuma, utumishi uko nyuma, wakati mwingine hata tabia uko nyuma, utasema nini? Hawa watu wazima waliomtumikia Mungu kwa muda mrefu wanayo, ndio maana faraja yao huwa wanapenda kutenda Mungu kwenye tafakuri tu. Wakitafakari sana hawa wazee wametokea wapi, Mungu ameweka wapi, amewakutanisha na watu gani. Kuna kachozi fulani hivi hakatengenezwi na msiba wala hakatengenezwi na huzuni, lakini kanakuwa generated automatically kutoka kwenye virindi vya ndani, vitu vya ndani vinavyotifuka. Mungu anasema oh haleluya, nimekushika mkono wako, hata utakapopita kwenye dhoruba hautaogopa. Nami nasema lazima kinuke kizazi kitakacholipa gharama, kitakachosema iwe mvua iwe jua, tutasimama na wewe, tupitishwe kwenye bonde la mauti, bado Mungu utatutetea. Lazima kuna kukuomba na lazima. This is a compulsory sentence. As long as unataka Yesu akusaidie, sio lazima hapa. Inawezekana leo umekuja tu kutusalimia. Kuna sehemu Mungu amekupa fellowship. Ukienda sehemu unafanya fellowship, kaonyeshe kwamba wewe ni mtendakazi nyumbani mwa Bwana usiyekuwa na mawaa, umekubalika mbinguni, ndio maana umepewa nafasi duniani utekeleze kama mbinguni Mungu anavyotaka. Kwa sifanyi promotion ya hapa, hapana. Huko uliko kaujenge mwili wa Kristo. Makanisa tuna struggle, lakini watu wako hai. Mungu anasema nini kwa wana wa Israeli? Mtakapokuwa mmekaa kwenye nyumba yenye mapambo, mtakapokula na kushiba, mtakapoona mema yote mmeona, msije mkanisahau mimi niliyowatoa Misri, niliyowatetea katika mabaya, nikaruhusu miamba ikatoa maji, nami nikawapa mana jangwani. Msinisahau. Kwa nini usahau? I did not deserve. Ukishasema tu Mungu sikustahili, nafasi nilionayo sikustahili, unainuka wapi? Kiburi cha ndani kinatoka wapi? Shingo shupavu inatoka wapi? Kwa nini ushupaze shingo? Kama unajua even what I'm speaking is not mine, ni vile Mungu anagenerate kutoka automatic. Sasa mimi nasema nini kama naweza kumruhusu Mungu aseme na mimi? Usipokubali yeye kukutumia, atakutengenezea majuto, alafu atamuinua mtu pembeni, atamuonyesha kwamba wewe simama, ni kweli ulikuwa kahaba, lakini nimekuchagua mwanangu, njoo usimame tena kwenye hekalu. Ni kweli ulikuwa kwenye madawa ya kulevya, mwanangu, haya yote yanaisha. Nina chemistry nyepesi mbinguni, nina biology nyepesi mbinguni, nina biotechnology science mbinguni. Nikiruhusu yatoke, yote yatatoka madawa. Mwanangu, utakuwa chombo chema, utanitumikia, watu watakombolewa hata misho ya dunia. Sasa leo ushaye kupiga hesabu, umehubiriwa mara ngapi? Umewekwa semina mara ngapi? Why can't you change?
Unasubiri nini? Motisha upi? Motivate yourself, then move forward. The highest prophecism is you to analyze that I do not deserve more. I do not deserve more. Vijana, you have a good time. Na kwa bahati nzuri Mungu amenipa kutumika na vijana kwenye maeneo mbalimbali. You have a good time. You have a good time. Tuache bla bla. Mambo ni magumu, majibu hayatoki. Lakini kwa kubisha Mungu anajibu. Mungu anajibu. Kijana unalala saa 3 unaamka saa 2. Sawa, ni kweli umejiajiri. Ofisi yako ni wewe ndo director. Lakini habari za usiku wa manane uliongea nini na Mungu? Vitu gani ulioperate katika ulimwengu wa roho vishuke, na vitu gani ulivifunga visirudi kwako? Anasema lile mmefunga duniani na mbinguni mmelifunga, na lile mlilofungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Unalala usiku kucha masaa 8 ya kidaktari. Daktari mwenyewe halali masaa 8. Huyo specialist halali masaa 8. Ana consultation kibao, ana proposal kibao, ana research kibao, ana tutorial session kibao. Analaje masaa 8? Analaje masaa 8? Anakuambia kula mara 3 kwa siku. Ye mwenyewe anajua hataki kuwa mwili wake kiwanda cha kugenerate uchafu. Kwa anajizuia ili mwili wake ubaki stable. Kuna vimiri fulani vimeamua kumtafuta Mungu na vimebeba utukufu wa Mungu. Hauwezi kukaa kwenye wingu la Mungu alafu unakula kama mfugo. Ukipita unaokota tu, unaokota tu. Yaani mimi huwa nina vidonda vya tumbo, kwa hiyo nisipokula kila baada ya dakika 40, jamani mtanizika. Nasema hivi, aliyeruhusu mfumo wa kibiolojia tumboni mwako ndiye huyo, ukimwendea sawa sawa ana uwezo wa kubadilisha huo mfumo, kwa sababu ulipozaliwa tumboni mwa mama yako haukuwa na vidonda vya tumbo. Hivyo vidonda umevipata duniani, tabu haitakuja kwako. Ni wewe uamue kwamba Mungu, vidonda hivi basi. Haleluya. Radu sataya. Jesus. Warumi sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 18. Na akasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kuna partnership fulani imekuwepo kutoka kwa Mungu. Sasa unateswa na nani? Unateswa na mahusiano? Unateswa na hera? Unateswa na nini? Suleiman akasema vyote ni ubatili. Sasa mimi sisemi vyote ni ubatili. Nasema vyote vitapita, lakini lile jina lililoitwa kuabudiwa kwalo lenyewe hilo halitapita milele na milele. Hilo halitapita. Kwa ni vyema kabisa ukamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Una PhD yako, una masters, una makampuni, una magari, una taasisi, una mke, una watoto, una mme, una utimamu wa afya ya akili. Maana tuna changamoto kwenye counseling tunapoenda kwa vijana. Unakuta kijana ukimtizama ana changamoto fulani fulani, sitasema. Mungu atusaidie. 18. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mateso haya si kitu. Yaani unaogopa kufunga, afu unataka uombee watoto wakawe na akili nzuri shuleni. Akina mama wajao. Akina mama wajao. The generation that is very tough to understand. Akina baba wajao. You want to pray for your family and you hate fasting. You don't fast at all.
Kizazi hicho kinachokuja. Kwa tunaweza tukikaa vibaya, tunaweza ukaja kutengeneza kusanyiko la watu ambao maombi sio dira yao. Lakini nataka nikwambie, hata ubaya utakapoongezeka, bado kuna asilimia itasimama na kusema Mungu, kanuni zako ni kweli na ni amina. Sasa si uwe miongoni mwao. Ndio maana kuna watu hawajui hata kujibiwa na Mungu, wanatufurahisha tu na nyimbo za waimbaji. Kila siku status, ni wewe Bwana. Do you know the process that how it takes? Uhai huu, afya hii umenipe. Shukuru Mungu uko karibu na watu wanakubeba. Mungu asingeruhusu watu wakuombee, pengine ungekuwa umeonekana tofauti. Lakini maisha yako ni siri yako. Wewe mwenyewe unajua namna unavyoteseka. Unajua. Tunataka watu wakisimama, moyo wangu hauwezi. Ni kweli, si mimi sio msanii wa kuimba, lakini sauti ya kumwimbia Mungu wangu haipo. Hata nitakapokuwa nimechoka ipo, hata nikiwa mzima ipo. Nikija kwenye interview yako ya uimbaji utanitoa nje, lakini nikienda sehemu ya siri, nikipiga magoti, Mungu akatasema, Mungu wangu nimekufungulia baraka, nitakupa mke mwema, nitakupa watoto wazuri, nitakupa utajiri, nitakupa vyote utakavyoniomba. Oh, nasema bado watu wanamwamini Mungu nao wako mahali hapa. Usione aibu kumwambia Mungu bado ninakuamini. Usione aibu. Tuache ushuhuda wa story. Unajua siku ile nilivyoenda kazini, nikaa naeka fingerprint na kataa. Naeka fingerprint na kataa. Sasa nilivyoweka fingerprint nikaona sasa HR asipoona kule nitakuwa nimefukuzwa kazi. Is it ni ushuhuda au ni system ya KIT? Changamoto ya IT unaweza kutuletea madhabahuni kwamba ni ushuhuda wa kujenga. Tujengeke nini? Kwa tukuchukue wewe na IT tuwakalishe tuwasikilize. Ilikuwaje siku ile huyo ana sign fingerprint inakataa? Ndio tupate hiyo content na context ya ushuhuda wako. Tunataka watu watakaosimama wakasema nilisubiri Mungu kwa miaka mingi. Katika mazingira niliyokuwepo wengi hawakutarajia, lakini leo sitaki kusema ninacho Mungu alichonitendea. Nacho ni hiki hapa. Mungu wangu nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tuletea story madhabahuni. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Upo utukufu, yapo mavazi yasiyoharibika. Utayavaaje hata kuomba uombagi? Hata tukitangaza madhabahuni yanakutana na appointment za birthday. Hata tukitangaza madhabahuni yanakutana nyumbani ndio kuna chakula kitamu. Bado huyaombi. Utavaa vazi gani? Tabu yangu ikiisha nitamwona Mwokozi. Utaimbaje hiyo nyimbo wakati umekaa kuregea? Karibu upumzike. Utapumzika wapi? Huna akaunti mbinguni. Wapi unaenda kufanya withdrawing? You never deposit, you will never withdraw. That is financial literacy. Hujaweka pesa kwenye akaunti yako ya benki. Unaendaje benki kama kichaa? Unasema kuja kutoa pesa zangu. Kuna wale watu walitoka wakaenda airport. Hawana passport wala visa. Wanafika passport wanaambia tunataka tukapige injili Marekani. Watu wanashangaa michakato ya kidunia ambayo inakaa kwenye utaratibu wake. Watu wako airport na mabegi. Wanauliza leteni passport. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka tukapige injili Marekani. Don't be crazy. Kuna vitu ni vya maarifa kawaida. Kuna vitu lazima uingie kwenye mchakato. Sasa Mungu anakuambia mwanangu, tabu yako itakapoisha nitakupokea, nitakuraki, nami nataka niwe wa kwanza kumwona Mwokozi. Sasa Mwokozi kwanza atakuonaje? Huna partnership naye, huna fellowship naye. Wapi? Wewe ni mchezaji wa Yanga, unakwenda kudai kombe Simba. Kichaa mmoja hivi unatembea duniani. Sasa una nafasi ya kumwomba Mungu, kichaa hiki sikitaki tena.
Maana mimi nina akili njema Mungu ulionipa. Tena umeniambia akili yako inazidi fahamu zote. Na anasema nitakujaza. Amina. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Yakobo sura ya kwanza. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaidia wampendao. I want to speak something very potential. Inawezekana unaona utakuja kuzaa watoto wa kimwili, unaona kabisa utakuja kuwa na uzao duniani, lakini inawezekana Mungu amekupa pitisho fulani, wewe duniani usizae. Ni ngumu sana kuisema, lakini nataka sasa ukishamaliza wewe aliyokuahidia kama aliyekupenda duniani. Ndio maana usirudi nyuma, kwa sababu kuna matokeo kama alivyofanyiwa fulani kwako hayajatokea. Je, Mungu yupo? Inawezekana kuna jambo limechelewa kwako, lakini pia Mungu hayupo. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa, to be accepted mean that unakuwa recognized. Ukishakuwa recognized unakuwa acknowledged. Ukishakuwa acknowledged unakuwa promoted, kwamba sasa wewe unastahili kukaa hapa. So watu wengi wanataka kuwa promoted wakati ameajiriwa ni miezi miwili kazini. Na masini wafanyeje? Ni kweli mimi I'm the best accountant. I have been doing several companies. I'm so effective and my CV, it portrays itself. So I need promotion, boss. If I am there to the committee, I will fire you out. Protocol and etiquette. Lazima ukubali mchakato na kusubiri. Amina. Amina. Wagalatia sura ya 6. Hiyo tutaisoma tukiwa tumesimama. Mimi sina mambo mengi. Tutaisoma tukiwa tumesimama. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke. Tena tusifanyeni? Tusichoke. Mwana wa Mungu usichoke. Mwambie Mungu akuondolee taratibu za kidunia, taratibu za fellowship ya kiukoo. Nataka nikwambie, sisi wengine kama tulingeling'ang'ana na zile taratibu za koo zetu, tusingefaa kwa chochote katika jamii. Tuko Tanga hapa, tumekutana tu. Tupende kutenda mema katika hekalu hili. Tuione taji ya utukufu katika hekalu hili. Tuone taji ya uvumilivu katika hekalu hili. Tumuone Mungu wa maongezeko katika hekalu hili. Tuache kutengeneza makundi yanatengeneza mipasuko. Mungu hapendi mipasuko. Amina. Mungu hapendi? Mungu hapendi mipasuko. Tutaimba tenzi 102. Tutaimba tenzi hiyo 102. Kazi yangu ikisha,
Nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi kwa rehema na pendo. Nitamjua Mwokozi,
Hey, nitamjua.
nitamjua, nitamjua kwa uso, kwa uso.
Oh, nitamjua.
Nitamjua, nitamjua kwa alama
Hey, Kwa rehema na pendo
Nitamjua
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua,
oh, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua
Nitamjua
kwa alama za
misumari.
Nao walio
Nao waliokufa katika Bwana Yesu
nitawaona tena huko juu,
lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Mimi nitamjua,
Nitamjua, nitamjua,
nikimwona uso kwa uso, tamjua,
Nitamjua, nitamjua
Hey. kwa alama
za misumari.
Milangoni,
Milangoni mwa mji Bwana atanipisha,
pasipo machozi wala huzuni,
Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Baba, nitamjua, Rapadorekete.
Nitamjua, Nitamjua,
Yesu, wewe ni mwema,
na uso kwa uso.
Tutakujua Bwana,
Nitamjua, nitamjua
tutakujua tutakapokuona, tutakujua.
Alama za misumari.
Nitakujua, nitakujua.
Nitamjua, Nitamjua, nikimwona
Mungu mwema mwaminifu, uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, nitakujua Baba.
Nitamjua, Nitamjua, nikimwona kwa uso.
Kanisa la Keropiti Majani Mapana litakujua Yesu, maana ndio alianzisha mahali hapa.
Nitamjua,
Huduma hii umeweka Mungu, kazi hii umeweka Mungu, kusanyiko hili umeweka.
Alama za misumari.
Rapadoreke. Nitamjua Jakutipaya Rabushaketa.
Nitamjua, nitamjua,
Yesu, kazi yangu sio bure, kuishi kwangu sio bure, nitakujua. This is a proper Rakusikitapa Jaduriaka. Baba, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwingi wa rehema. Ninakiri maneno haya mbele zako. Kazi yangu ikiisha duniani, ninajua siku nitakufa, maana nilizaliwa. Nitakujibu nini Mungu? Ulinipa miaka mingi, ulinionya mara kwa mara, niliwasikia watumishi wa Mungu mbalimbali, bado sikutaka kuchukua nafasi. Nami nakiri nitakujua, lakini nitakujuaje ama siko na wewe? Nitakujuaje? Mungu umesema hakuna wawili wanaoweza kuambatana pasipo kukubaliana. Ninaomba nikubaliane na wewe kwa dakika hizi chache, nikubaliane na wewe kutumika mahali hapa, nikubaliane na wewe kuwa chombo chema, nikubaliane na wewe kuwa mtiifu, nikubaliane na wewe. Rakateza ba ninakuamini bado ninakuamini bado ninakuamini bado ninakuamini.
Imba bado. Ninakuamini. Utatuongeza Mungu. Utawainua watumishi watakaosimama. Imba bado. Utainua wainjilisti mahali hapa. Utainua watu watakao kuimbia. Na kuamini. Imba bado. Tunakuamini kama Hana. Tunakuamini kama Sara. Tunakuamini kama Ibrahimu. Nakuamini. Bado, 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 bado. Bado, bado. Kanisa hili utalivusha Mungu. Nakuamini Yesu. Bado, bado, bado. Bado, bado.
Nakuamini
Bado, bado.
lekana madere
Bado, bado.
nakuamini
Bado, bado.
bado
Tamarande sar. Shakatamarado sakatamarande.
nakuamini wewe bado peke yako unatosha
Ratosikado. Ninakuamini. Bado.
bado
Sakata. Radusha paya.
nakuamini, nakuamini
Yes, sakata marere.
bado
Nakuamini.
bado nakuamini
Oh, bado.
bado
Ninakuamini.
nakuamini Bwana
Bado.
ni
Ninakuamini.
Hebu sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa neema hii.
Santane, Sante Yesu, Sante Mesia, Sante Jehova,
Sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa neema ya pekee. Asante kwa fundisho la leo. Mwambie Yesu asante maana amekupa kibali cha kuwepo nywani mwako.
Sante Mungu mwenye nguvu, Sante Jehova Nisi.
Mwambie Yesu asante kwa kuwa yeye ametenda ya ajabu ya kushangaza. Jiachilie mbele za Bwana Mungu wa majeshi.
Yasakote randeste kete mariana zakote rebararades.
Jimimine mbele zake, jimimine mbele zake, jimimine mbele zake, jimimine mbele zake, jimimine mbele zake.
Yesu Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye mamlaka na rades.
Jiachilie mbele za Bwana Mungu wa majeshi. Rakatarana masekeketa inarana papa yandarimante inemeleke tarababasika keinamanta inerema bokara mamanike tantorianda ibonemere ketaya kanama yendeleke popoida rimainteleketai randa ya mamanike terebosaya riakakora mai kora maya mainemere keteri mabarabotaraba yendelikataine meribobosika yanda rina mainemere ketaya ketara raba baba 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 baba
Jokote barede arede maroko tamayande jakutire barades rakatu mareke mayanda rukutubaya. Yesu tunakuamini wewe Mungu unayetenda. Rekuti paradia areke parada mayando jopaduri kitaya. Yesu tunakuamini, Yesu tunakuamini. Mungu tunakushukuru. Rerekete marireo rakata marere jokutira marade.
baba.
Tumbie mioyo ya kukuabudu e Bwana.
Rakatara
Tupe neema ya kukaa kwako, tupe neema ya kusogea kwako.
indarakakora mama nikesera.
E Mungu tusaidie. Rakatama
Sahihi. Mwambie Bwana akupe moyo wa kutenda, aumbie moyo wa kutumika mbele za Mungu wa majeshi.
Rekete maranama
Mwambie Mungu, ninaomba weka shauku na kiu ya kukutumikia wewe kwa kicho.
Rose katamare Rikite Mariana manda Rakuti ukuriekete Maria Jaroba ni sakataya Ariot mara seketeria Radrekete barara Rahadoma sekete mario Rokuti paraka Jaru paraka Roho tupaya Ariakota Ariku pariko Zakatu paria Erikiti panoa.
Achilie ile shauku ya kutumika mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nitumie vile upendavyo. Mwambie Mungu akutumie vile anavyotaka yeye. Mwambie Mungu aachilie neema ya kutumika mbele zake. Randaka papa yanda rababa sika keke keke. Rianda manima katara mama niketelele. Rianda manike tato rikaya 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 rikaraka papa inde sakaina mai.
Mungu mwenye nguvu na uweza, mimi ni nani kusimama?
Lele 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 lilele ketelele lele.
Mimi ni nani kusogea? Wewe unayebadilisha vitu, wewe unayeviumba vitu vipya, unayevifinyanga Bwana, nifinyange Kwa kazi yako, nifinyange kwa kazi yako, nifinyange kwa kazi yako, nifinyange kwa kazi yako.
Ai rakakapa paine mosa katara. Omba, omba mwana wa Mungu, usikae kimya. Omba, omba vile Mungu alivyosema na wewe, omba vile Mungu alivyosema na wewe, omba, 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 omba.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Rakuti paria ratabaria rekotere mandusa arikutipadusha kaya zekere mandisa.
Ah, yenderaka papa indorima, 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 rakapa indorima, randorimo, rakapapa indorekeine menimo sakaya.
Wao walipokuomba Mungu ulisimama, wao walipokuomba Yesu ulisimama. Yerekete barero radurekete barero radurekete marero arianduriata marusiketa.
Yeah.
Yes, akadama.
Randori mama segeketeri bobo. Yandari kekene meni mama na manto riboni mai tarakata. Rikemeni mama na manto rikaine meni mai seketeri raya.
Anesa
Rikokora mama niketeta kaine meni momo soranda rakora mama niketera.
randosa
Rianda meni moko mama niketeri bobo seketeri raram.
randa siekeba
Rikari meni momo sokara mama niketeta kaine meni momo na manto riba.
rado sakatama
Ridereketara mana mai keteri na mama seketeri momo so.
zaka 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 arahataba isata rapusa raparusaka
Rianda meni katora mama seketeri mama seka rianda mani. Ridereketara baba baba baba. Hautaki kama ulivyo. Wewe ni watoto.
rasapa zikutipara
Wewe ni chombo cha Bwana.
zeko rapa ziku ratu zapa randu rikupa rikita zakudiripa.
Wewe ni chombo cha Bwana. Sadai kama ulivyo.
I Lord, it's me again. Sio mwingine. We have come to you. Yes. Yes. Uliyatuponya na magonjwa ambayo yalishindikana. It says tunakutamani tena.
Rando kataba.
We need you again. It's me. Ariapa zekutira. Uliyenipandisha nafasi.
Nifinyange,
Yes.
Yes.
nifinyange,
Hallelujah.
Zekete barada.
unifanye kama vile upendavyo.
Aza. Azakatama. Zapakata.
Nifinyange,
Ando sakaba.
nifinyange,
Zekete barada. Zabadore kemanda.
unifanye kama
Moro sakatama.
upendavyo.
Moro sapakata.
Bwana Mungu nifinyange.
Ara. Ariaba.
Nifinyange,
Hey!
Reuta. Rubara.
nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Ra. Shaba. Shekapata. Ropakate para. Rebadorekete marada.
Nyange,
Nifinyange,
Rebara. Rebara.
nyange,
nifinyange, unifanye kama
Rebara. Sakamando.
yana ye nifinyange, nifinyange,
upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye
nifinyange Bwana.
Unifanye kama upendavyo.
kama upendavyo.
Nifinyange, nifinyange,
Nifinyange,
Nifinyange,
siwezi peke yangu,
nifinyange,
mimi ni chombo chako Yesu.
nifinyange, unifanye kama upendavyo.
unifanye kama upendavyo.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana yeye
Hallelujah,
Hallelujah, Yesu,
anastahili sifa na
hallelujah,
hallelujah,
utukufu. Tukuze Bwana
wastahili
hallelujah,
kwa makofi,
Yesu.
hallelujah.
tukuze Bwana kwa makofi.
Hallelujah, Yesu,
Haleluya,
Hallelujah.
hallelujah.
haleluya.
Hallelujah, Yesu, hallelujah, hallelujah,
Yeah.
Tumaini letu ni kuona ukuu na utukufu wako katika maisha yetu ya
hallelujah. Asante Yesu, hallelujah.
Usichoke mwana wa Mungu,
sasa na ya ushindi.
tunaendelea kuomba, hatuchoki, hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuingia kwenye kuomba, tutakuelezea baadaye kwa nini tunaomba leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha muda wako. Wale walioingia kwenye grupu la Shalom wanaojua kwamba kwa nini tunaomba leo, lakini wewe ambaye hauko kwenye grupu, basi tutakuelezea kwa nini tunaomba leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kuomba. Taji letu la kwanza kabisa tunakwenda kuliombea kanisa. Kanisa ni kiumbe hai. Omba Mungu aufumbue mkono wake na Na ukutane na mahitaji na matakwa mbalimbali katika kila parishi na kila tawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anyooshe mkono wake, akutane na mahitaji ya kanisa, akutane na mahitaji ya kanisa. Haleluya. Anyooshe mkono wake, aufungue mkono wake kwa kanisa ili akutane na mahitaji ya kanisa. Haleluya. Lakini omba ombi la vita. Kila kanisa la mahali lilipo litapigana vita na kung'oa bendera zote katika ulimwengu wa roho zinazosimama kama alama ya utawala wa adui katika eneo hilo ambalo kanisa la KLPT lipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila bendera, tumetoka kufundishwa somo zuri sana kwa habari ya taji. Kila bendera ya ufalme wa adui inayozuia wewe usitumike mbele za Bwana, kila bendera iwao yoyote tunakwenda kuiondoa, unakwenda kuiangusha, unaifuta hiyo bendera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji la tatu, tuombee viongozi wa KLPT katika ngazi zote kuanzia chini kabisa hadi juu. Omba kwamba viongozi wetu wa kanisa katika ngazi zote waweze kuwa na mahusiano imara na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wawe imara na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wawe na mahusiano imara na Bwana Yesu. Kwa hiyo tunakwenda kuliombea kanisa, tunakwenda na kusoma haya mahitaji matatu kwanza, tunayapeleka mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Tuliombee kanisa, liombee kanisa. Omba kwa ajili ya kanisa liweze kama kiumbe hai, Mungu anyooshe mkono wake ili Mungu aachilie mahitaji ya kanisa, aachilie mahitaji tunayoyahitaji hapa Shalom Tabernacle, aachilie mahitaji tunayoyahitaji. Lakini tuliombee kanisa, tupigane vita, tung'oe kila bendera ya adui, kila bendera ya adui, kila bendera ya adui ing'oke. Haleluya. Lakini tutakwenda kuwaombea viongozi wetu wawe na mahusiano imara na Bwana Yesu. Twende mbele za Mungu wa majeshi, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Wewe uketie enzini pako, e Bwana, tumekuja nywani mwako asubuhi njema ya leo. Bwana, tunasihi neema yako na uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako, e mfalme wa wafalme. Na kama Shalom Tabernacle ambaye ni kiumbe hai, Bwana, tunakuja mbele za uso wako. Shalom Tabernacle anayo mahitaji, anayo mahitaji. Bwana, Shalom Tabernacle tunayo mahitaji. Unasihi uwezo wako na nguvu zako. Achilia mkono wako, fumbua mkono wako kwa ajili ya mahitaji ya Shalom Tabernacle. Achilia neema yako kwa ajili ya mahitaji ya Shalom Tabernacle. Unasihi uwezo wako e Bwana, kunjua mkono wako Mungu wa majeshi, tukaone neema yako, tukaone uwezo wako, tukaone nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasihi uweza wako Bwana, fungua mkono wako, kunjua mkono wako e Bwana, achilia mkono wako jemedali, nyosha mkono wako Jehova kwa ajili ya mahitaji yetu. Nyosha mkono wako, mwambie Bwana anyoshe mkono wake kwa ajili ya mahitaji yetu, afungue mkono wake kwa ajili ya mahitaji ya Shalom Tabernacle. Omba kwa ajili ya mahitaji ya Shalom Tabernacle. Mungu wa majeshi akaachilie neema yake kwa ajili ya mahitaji yetu, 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 mahitaji ya ongezeko, mahitaji ya ujenzi, mahitaji ya moto wa Bwana mahali hapa Shalom Tabernacle, mahitaji ya ongezeko, mahitaji rikakarama masikariano randaraka bapainderima moso indarama mainere kentala korema rabapayandari mamasaya rindarama maine mere keina mamaso.
Inda rakopopo inde rabobosikarianda rina mama ine mere kenta la koni masihi iboramana laba yende ramaraba inde ramata laba koni mosai inda ramama ine mere keina mama so inde rakapapa inde ribonikana mama sikarianda ina mama ine mere kenta la koni mosai rando ramaine rando ramaine rando ramaine rando ramaine rando ramaine yakapapa inde ribobosai kariando ibone miri mama ramanta labo yende ramama ramanta labo ikene mama ine mosaka koni mosaika yeke rama masikariando katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakwenda kwenye maombi ya vita, tunakwenda kwenye maombi ya vita. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, katika ardhi, katika ardhi na katika anga, kila bendera, kila bendera inayowasilisha ufalme wa giza, kila bendera inayowasilisha ufalme wa giza, tunang'oa, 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 tunang'oa hizo bendera za upande wa pili, hizo bendera za ufalme wa shetani tunazing'oa, hizo bendera za viringe, hizo bendera za wachawi, hizo bendera za waganga, hizo bendera za ufalme wa kuzimu, tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ng'oa, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa hizo bendera za ufalme wa giza, hizo bendera za ufalme wa shetani tunazing'oa, tunazing'oa, za vilinge, bendera za wachawi, hizo bendera za waganga, hizo bendera tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazing'oa, kwa jina la Yesu tunazing'oa, tunazing'oa kila mahali, mahali ambapo pametangaziwa utawala wa utawala kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, mahali ambapo
Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, katika nchi, katika bahari, tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa hizo bendera, ng'oa hizo bendera, ng'oa hizo bendera, ng'oa hizo bendera.
ametangaza utawala wake juu ya maeneo ya Mtakatifu iwe ni mahali ya maeneo tufanyayo kazi na hata katika nyumba hii, kwa jina la Yesu Kristo, mahali ambako shetani na washirika wake na mamlaka zake za kuzimu wamejitangazia utawala, wamejitangazia umiliki, wanamiliki ardhi na watu wakanyagao juu ya ardhi hiyo.
Kora mama shira rakokora maita, inang'oa kila ufalme, kila ufalme, kila bendera inaanzisha ufalme hapa duniani katika jina la Yesu, katika anga, katika nchi, tunang'oa, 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 tunang'oa. Rando rama mama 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 rando rama mama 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 rando rama mama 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 rando rama mama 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 rando rama mama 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 rando rama mama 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 mama.
Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza ya kwamba mahali ambapo Kristo Yesu ametangazwa kwa jina lake, mahali hapa Shalom, mahali ambapo watoto wa Shalom wanaishi, kwa jina la Yesu Kristo, utawala wa kuzimu hauna mamlaka ya kuwepo, utawala wa kuzimu hauna nguvu ya kutawala hapo.
Ng'oa, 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 ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo falme, ng'oa hizo bendera zinazopeperushwa katika anga la majani mapana, katika anga la Tanga, katika anga la kule mahali ulipo.
Kwa jina la Yesu tunaondoa umiliki wenu, tunaondoa utawala wenu, tunaondoa na nguvu zenu kwa jina la Yesu.
Ng'oa, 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 ng'oa.
Enyi roho za kuzimu mliojipa utawala, mliojipa umiliki wa maeneo ambapo wana wa Mungu wapo, iwe ni katika kanisa hili ama kwa washirika kule nyumbani, maeneo ya mitaa tunakoishi, maeneo ya mitaa tunakofanya biashara, maeneo ya mitaa tunakofanya kazi, nyinyi mmejimilikisha, nyinyi mmetawala.
Randa mama mama shira koina rama mashira, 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 koina rama mashira. Wanang'oka, zinang'oka hizo bendera, zinang'oka hizo bendera, zinang'oka hizo bendera, zinang'oka hizo falme, zinang'oka hizo bendera, zinang'oka hizo falme, zinang'oka hizo bendera, zinang'oka hizo falme.
Katika asubuhi ya leo ninavua utawala wenu, ninavua mamlaka yenu, ninavua na nguvu zenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa utawala wenu kwenye hayo maeneo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ng'oa, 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 usiache, ng'oa.
Ninahamisha umiliki wenu kwenye hayo maeneo kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio tumeanza hivyo, ng'oa, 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 ng'oa.
Na kila alama ambayo mmeiweka kwenye maeneo hayo kama ishara ya utawala wenu, kama ishara ya utawala wenu, kama ishara ya umiliki wenu, ninaing'oa, ninazing'oa hizo bendera, tunazing'oa kwa jina la Yesu.
Raka pa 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 pa, ine raka pa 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 pa, nikakarama pa pa pa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Hizo madhabahu lazima zing'oke, hizo bendera lazima zing'oke, zinang'oka, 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 zinang'oka.
Hizo bendera tunazitoa, zinazoonekana kwa macho ama zilizowekwa kwenye ulimwengu wa roho, ninazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Raka pa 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 pa, rinda rapa pa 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 pa, rinda rapa pa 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 pa, rinda raka pa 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 pa, rikaramori mama ine mere kene momosai, inda raka kine remeriba, inda rama maine mere kene momosai, inda rama maine.
Kwa jina la Yesu ninang'oa, kwa jina la Yesu ninang'oa nyumbani kwangu na mtaani kwangu, kwenye nyumba zinazonizingira na mtaa mzima wa Mbaguru, ninang'oa umiliki wa shetani, ninang'oa bendera zinazoishi Utawala wa shetani kwenye mtaani ishio.
Merekentarabo rama shekerianda rakakakatarabo rinda rama mashira yenderika mamaine libobosai inda rakonimoso, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu ninainua bendera za umiliki na utawala kwenye maeneo ninakotenda kazi zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakwenda kuomba sasa kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wachungaji.
Na ardhi ya Shalom, bendera za kuzimu juu ya ardhi ya Shalom, Ikamoto na maeneo jirani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme na Mungu mwenye uweza, nguvu zako ni za ajabu na za pekee.
Unapoomba kwa ajili ya viongozi, wawe na mahusiano imara na Mungu. Omba na mahitaji yao, Mungu akutane na mahitaji yao. Unapowaombea watumishi wa Mungu, ombea wachungaji, ombea viongozi wa kanisa kuanzia ngazi za chini hata ngazi zile za juu.
Utukuzwe Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa la KLPT Tanzania.
Ombea na mahitaji yao, Mungu akutane na mahitaji yao, Mungu akutane na mahitaji yao.
Asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya washirika, watu wa miliki yako e Bwana, sawasawa na neno lako ambalo tumejifunza leo hii, kwa jina la Yesu Kristo.
Unapoombea viongozi kuanzia ngazi ya chini, yani wachungaji wa matawi hata wale wachungaji wa ofisi kuu, yani waangalizi wa ofisi kuu, mwambie Mungu, mwambie Mungu wawe na mahusiano imara na Bwana Yesu, wawe na mahusiano imara na Bwana Yesu, lakini akutane na mahitaji yao.
Mungu na Mfalme, Bwana wa majeshi, ambaye umewaweka watumishi wako kwa ajili ya kusimamia kazi yako kwenye maeneo maeneo. Wapo wachungaji wanaochunga kwenye matawi mbalimbali, wapo wachungaji wanaochunga katika parishi, wapo viongozi wa idara na vitengo ambao wanasaidia utumishi katika matawi na maparishi na hata katika majimbo.
Yesu akutane na mahitaji yao, Yesu akutane na mahitaji yao, Yesu akutane na mahitaji yao, Yesu akutane na mahitaji yao. Rakapapayandalabo inde rama masika kaina indo rama maine merekeni momosai. Baba, tunaomba kutaniko lako, mahusiano yako na viongozi wetu, wachungaji kuanzia matawini hata kule ofisi kuu.
Bwana wa majeshi, nguvu yetu ni ushirika tulio nao na wewe Mungu uliyetuumba.
Bwana, kutana nao, mahusiano yao yawe imara, mahusiano yakawe imara, mahusiano yakawe imara, mahusiano yakawe imara, mahusiano yakawe imara.
Nguvu yetu ni ushirika tulio nao na wewe Mungu uliotuweka katika utumishi. Bwana wa majeshi, hakuna namna tunaweza kuona mkono wako pale ambapo mahusiano na ushirika wetu na wewe hauna ukaribu, hauna nguvu.
Lakini e Bwana Mungu wa majeshi, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao.
Tumeacha njia, tumepotoka.
Yule mchungaji wa tawi, yule mchungaji wa parish, yule aliye kiongozi wa jimbo, mwangalizi, katibu wa jimbo, oh rina mama sika riandoko ni mama matalebo, kutana na mahitaji yao, uhusiano wao na wewe Bwana ukawe imara, uhusiano wao na wewe Mungu Mwenyezi ukawe imara.
Bwana wa majeshi, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kila ambaye umemwinua kusimama kwa ajili ya kusanyiko mahali popote, Bwana wa majeshi, ukashushe rehema, ukaturehemu, ukatutakase, ukatutengeneze katika jina la Yesu.
Kutana nao e Bwana kwa uweza na kwa nguvu.
Maeneo ya madhaifu, maeneo ya mapungufu ninayatubia katika jina la Yesu.
Oh rina mama shira kuina rama saka idebosa rana mama ine merekeni momosai indo rama maine merekeni momosaika inda rama masira yende rima mashira rima mashira rima mashira rinda rama mashira rina mama ine rebobosika rako rama mama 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 rana rama mama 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 rando rama mama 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 rindo riko momoseke rimomo randa rama makini mosaika rando rama ine merebosaka rando rama ine rama koni momosai indereke taramasa riando riamamani ketanta ribo bo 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 rina maine mere keni momosika rianda, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatubia uovu, ninatubia na dhambi na kila kinachotutenga na neema ya Mungu inayotuwezesha kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninawainua wazee wa kanisa, ninawainua wachungaji kwenye matawi na maparishi, ninainua wakuu wa vitengo na idara kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, wewe uliyekufa msalabani ili kurejesha patano, ili kurejesha mahusiano, ili kurejesha fellowship na Mungu wa mbinguni. Bwana, ukainue viongozi waliojengwa katika uhusiano mwema na wewe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Maana hakuna awezaye kusimama na kutumika pasipokuwa karibu nawe, pasipokutafuta mkono wako.
Indarako taramama, mahusiano yakawe imara, mahusiano yakawe imara, mahusiano yakawe imara, kisha Mungu akakutane na mahitaji yao.
Maana watumishi wako wa nyakati za kale hawakufanya lolote pasipo kukuuliza Mungu, na hata ilipofika wakati wa kuingia kupigana na kupambana, walikuja kwako na kukuuliza Bwana ya kwamba tuwapandie au tusiwapandie.
Mahusiano yakawe imara na mahitaji yao yakutane na Mungu, mahitaji yao yakutane na Mungu, Mungu akutane na mahitaji yao, mahusiano imara, kisha Mungu akutane na mahitaji yao. Hawa viongozi tunaowaombea, mahusiano yao na Mungu yakawe imara, na kisha huyu Mungu akutane na mahitaji yao, Mungu akutane na mahitaji yao.
Mungu, ulipotoa kibali ndipo walipopanda, mahali ulipowazuia waliacha kwenda. Ndivyo ambavyo Mungu ulijenga uhusiano na wao wenyewe walijenga mahusiano na wewe Mungu uliye mkuu.
Waombee mahali popote kule waliko, baba na mama kule waliko India, Mungu akutane na mahitaji yao, na uhusiano wao na Mungu ukawe imara.
Ninaomba Bwana, hata kwa kanisa lako leo, Shalom na KLPT kwa uzima, kwa ujumla wake, Bwana ukarejeshe uhusiano, ukawape neema watumishi wako kujenga mahusiano yaliyo hai, kujenga ukaribu na fellowship na wewe Mungu uliye mkuu, akajenge kupatana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rakanini mene yekenini mene koina nine mene konti ni mimi mama la matrabo yendereketeri wosaya kaina mama nikakonini mosokorianda ibone mene keina mani katayaba tayaba konini momosai indereme ni momosorianda karia wosika keni momosai kariando ibone mene mene koina mama Siria rabo bo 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 bo.
Kila mahali ambapo mahusiano yameharibika, kila mahali ambapo ukaribu wa watumishi wako na wewe Mungu umepungua, ninakusihi Bwana ukarejeze, ukarejeze kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, hakuna mwingine kama wewe jemedari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba roho ya mshikamano miongoni mwao, ninaomba roho ya kuutegemea mkono wako Bwana, ninaomba roho ya utegemezi wa neema na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunapoendelea kuomba, tunakwenda kuomba kwa ajili ya kila mwana KLPT, tunakwenda kumwombea kila mwana KLPT. Wewe Shalom Tabernacle, jiombee bina, muombee kila mwana KLPT kwamba atakaswe na Bwana.
Shenemekotenanama shinanamakataranakai shisakataranama yinarakasataranama.
Mungu amtakase, Mungu amtakase.
Bwana wa majeshi, Wa rehema na neema, ninajua ya kwamba Bwana unatupenda watoto wako, unatuthamini, unatujali, na hata unasema kwenye neno lako ya kwamba unajishughulisha sana na mambo yetu.
Omba utakaso wa kila mwana Mwana KLPT, muombee Mungu amtakase, Mungu amfanye kuwa chombo, akitakase, akioshe, amsafishe, asafishe yule mwanamke, amsafishe yule mwanaume. Mwambie kila mwana KLPT atakaswe kwa mkono wa Bwana, atakaswe kwa mkono wa Bwana, atakaswe kwa mkono wa Bwana, atakaswe.
Sisi tu watoto wako.
Bwana Mungu wa majeshi akamtakase.
Shalom, kuna watoto wako katika kanisa la KLPT, kuna watoto wako wote uliowaita kwa jina lako, waliofanyika wana si kwa damu wala si kwa mwanadamu, bali kwa mapenzi yako Mungu ukawafanya kuwa wamiliki ya Mtakatifu.
Raka papa yandarabo rina mama ine libobosai rano limomosika koni mama lamanto libo arabo siriri rando limama ine libobosaika rikara bobosika libobosaika rako limomosaya rando koni masaika. Wanapotakaswa, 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 waambie Mungu awatakase, awatakase vijana, watakase wamama, watakase wababa, watakase, watakaswe kwa mkono wa Bwana, maana ndiko ndiyo ibada.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi tulio watoto wako, tusaidie e Bwana kujenga mahusiano binafsi na wewe Mungu, kurudisha mahusiano binafsi na wewe Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Watakaswe iwe sadaka iliyo njema, watakaswe. Mungu awatakase, Mungu awaoshe, Mungu awasafishe, watakaswe kwa utakaso wa Bwana.
Bwana wa majeshi, tutengeneze, tustahili kusimama kwenye mlima wako mtakatifu.
Raka papa ndeli momo rina mama ine meri bobo saika rina mama ine bobo saika.
Bwana, katupe neema ya kuuona mkono wako katikati ya maisha yetu.
Wakubali kutengwa, yani wanapotakaswa wawe tayari kukubali kutengwa na Bwana, wawe vyombo vya Bwana, wao ni watakatifu wa Bwana, watakaswe, watengwe na Bwana, watakaswe na watengwe na Bwana, wakubali kutengwa, wakubali kutengwa kwamba wao ni mali ya Bwana kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Damu yako e Bwana ikatutengeneze na kufaa kusimama mbele zako e Bwana. Tustahilishe kwa neema itokayo kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kanisa lako, nguvu ya ushindi wangu iko kwenye mahusiano nilionayo na wewe Mungu uliye hai.
Bwana anapowatakasa kila mwana KLPT akubali kutengwa kwamba ni chombo cha Bwana, akubali kutengwa kwamba ni chombo cha Bwana.
Bwana nisaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Rakamani miribo yandaramasika nimomosaika ranomomo inelibobosaika inderemenemereke nimomosai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu, tunajua yapo mambo mengi yanatusonga, yapo mambo mengi yanatuzuilia, yapo mambo mengi yanatuelemea. Bwana, wewe ulisema tuje kwako na kukutika wewe, e Mfalme, fadhaa zetu sote.
Rakapapa, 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 rakakerema mosika inderemeni maita rakabamaine liboboso indaramaini keteyemeni mai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kwa sababu hiyo Bwana, kisiwepo kikwazo miongoni mwetu cha kuuona uweza wako kwenye maisha yetu, kwa sababu kwako ndiko tunakokimbilia, kwako ndiko tunakoleta mizigo, kwako ndiko tunakoleta yanayotusonga. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, saidia kusanyiko lako, Bwana, saidia kanisa lako, ya kwamba miongoni mwetu asiwepo wa kuonelewa, asiwepo wa kuteswa, kwa jina la Yesu.
Heri mori mama ine libobosakariando, katika jina la Yesu.
Neema yako Mungu ikasimame pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapoendelea kuomba kwa ajili ya wana KLPT, tunakwenda kuomba Mungu awainue vijana, aweke mzigo wa kumtumikia Mungu.
Kibali chako Mungu kikawe pamoja nasi, kibali chako kikaambatane na kila mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maombi yake binafsi ambayo anayainua kwako, e Bwana, asubuhi, mchana na jioni, hata na usiku.
Mungu awainue vijana, Mungu awainue vijana, aweke moyo wa utumishi ndani yao, ainue moyo wa kumtumikia Bwana ndani yao. Tunapoombea kanisa la KLPT, hasa kila mmoja mmoja baada ya kutakaswa, tuwaombee vijana.
Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mfalme wa amani, ukatuthabatishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ainue moyo, awasikize sauti yake ya kuitwa kwao na Mungu, wamtumikie Bwana, wamtumikie Bwana, wamtumikie Bwana, wamtumikie Bwana, watumike mbele za Bwana Mungu wa majeshi.
Rana masaka rana basakai inamosakara esananamaro inderusikerelekai indikataradabasaro.
Mungu ainue moyo wa utumishi ndani ya vijana wa kike na wa kiume, ainue moyo wa kumtumikia Bwana, ainue moyo wa kumtumikia Bwana, wainue moyo wa kumtumikia Bwana, ainue moyo wa kumtumikia Bwana ndani ya vijana, ndani ya vijana.
Mungu, inua kizazi cha watumishi watakaotumika mbele zako. Inua kizazi cha watoto na vijana watakaosimama kwa ajili ya utumishi kwenye maeneo.
Maana ndio jeshi la kesho, maana ndio taifa la kesho. Vijana ndio wana nguvu. Tunaambiwa tuwaombee Mungu awekeze moyo wa utumishi, moyo waisikie sauti ya Mungu, waisikie sauti ya Mungu na kisha waitendee kazi.
Bwana, umetangaza ya kwamba shamba lako lina mavuno yaliyo tayari kuvunwa.
Mungu anapowaita kumtumikia, awekeze moyo wa kutumika ndani yao.
Watenda kazi hawaonekani, watenda kazi hawapo.
Raka mama shira riandora mama shira keneri mama ine libobosaya kainemeri mama lamanto ribobo inemere keni momosaya indaramamaniketeni momosai.
Nawe Bwana ndiwe uliyesema vijana ndiyo taifa lenye nguvu, nguvu za mwilini na za rohoni, kwa ajili ya kutumika kwenye shamba lako ambalo mavuno yako tayari.
Yesu, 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 inua mioyo ya vijana, inua mioyo ya vijana waisikie sauti yako, inua mioyo ya vijana waisikie sauti yako unapowaita kukutumikia wewe Bwana Mungu wa majeshi, waisikie sauti yako.
Mfalme na Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, e Bwana wa majeshi, umeweka hazina zilizo njema ndani ya maisha na mioyo ya vijana. Umeweka hazina za huduma ulio mkubwa ndani ya vijana.
Inua moyo wa kutumika mbele yao, inua huduma ndani yao, ndani ya vijana hawa.
Hata wanadamu hawaoni, lakini wewe Bwana unaona.
Rikarama zakariando rikakantara mamosa riana mama ine mere koni momosaka indaraka paineli boboso indaramaine mere keinama indarakoni momosika rianda.
Hata wazazi wao hawaoni, wewe Bwana unaona. Hata wao wenyewe hawaoni, wewe Bwana unaona. Juu ya huduma ambayo imewekwa ndani ya vijana, e Mungu wa mbinguni, inua vipawa katikati ya vijana, inua vipawa e Mungu katikati ya vijana wa kike na wa kiume.
Kwa jina la Yesu, Mungu awainue vijana, Mungu ainue mioyo ya vijana, ainue mioyo ya vijana, ainue mioyo ya vijana, ainue mioyo ya vijana, ainue mioyo ya vijana. Rina mama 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 mama.
Inua e Bwana ile nguvu ya ndani ya rohoni ambayo umeweka katikati ya maisha ya vijana, kwa jina la Yesu Kristo.
Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama.
Mungu, itakapoinuka ikalitukuze jina
Rina mama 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 mama.
Rina mama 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 mama.
Wakasonge mbele kuifanya kazi yako.
Rina mama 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 mama.
Weka ujasiri ndani ya maisha ya vijana ya kwamba watambue Mungu amewaweka kwa kusudi, na katika majira ambayo umewaita wanalipo kusudi ambalo wanapaswa kulitumikia, lipo kusudi ambalo wanapaswa kulitembea nalo kwa jina la Yesu Kristo.
Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Yando raka papanda rabo. Indereke ni mama sikariando. Rina maine mereke ni momosai.
Bwana, ni wewe uliyefundisha kwenye neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako Paulo ya kwamba asiwepo mtu yoyote atakayedharau na kupuuzia utumishi wa vijana, maana ndani ya vijana umeweka utumishi mkubwa, ndani ya vijana umeweka huduma zilizo kuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Indarakora mama niketerima. Inderi momosai. Rimomosai. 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 Riko rama maine. Omba umoja kwa kanisa la KLPT. Omba umoja Shalom Tabernacle. Omba kushikamana sisi kwa sisi. Omba kushikamana sisi kwa sisi. Liombee kanisa lishikamane, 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 tukawe pamoja.
Baba, tunakushukuru maana unainua jeshi kwa ajili ya kazi yako, na katika kusanyiko hili e Bwana, kila mtu ni chombo cha kufaa kwa ajili ya mwingine.
Tuliombee kanisa likawe pamoja, lishikamane katika kumtumikia Mungu. Tusimame pamoja, tukushikamisha pamoja, tusimame pamoja sisi kwa sisi, tushikane, tushikamane, tushikamane, tuwe na umoja, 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 tuwe na umoja.
Ndani ya nyumba hii umeweka mama ambaye ni chombo cha kufaa kwa ajili ya watu wote. Ndani ya nyumba hii umemweka baba ambaye ni chombo cha kufaa kwa ajili ya watu wengine wote.
Ombea umoja, ombea umoja kwa kanisa la Pentecost Tanzania, kanisa la KLPT, liombee umoja.
Ndani ya nyumba hii umeweka vijana wa kike na wa kiume ambao ni sehemu ya ushindi wa nyumba hii. Kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno lako Jehova, ya kwamba ulituombea kwa Mungu kwamba tuwe na umoja ili Mungu akatukuzwe katika hayo.
Tushikamane sisi kwa sisi, tushikamane sisi kwa sisi, tuwe kitu kimoja, tuwe mwili mmoja, tuwaze mamoja, tunie mamoja. Rakamamashira riandora mamashira koina ramamashira yendereke ni momosai ramamaine mere koni momosaika inda ramamaniketeri momosaya randa ramamaine momoso randa koni momalamantalabo yendereme ni momosaika rianda rakapapa inde momosika riendo momoli momosaika rianda rikamaine merebo saka keni momosai inda ramamamashira riando ramamamashira kurimasakata rando koni mamasika.
Bwana tusaidie tunapoendelea na maisha ya utumishi katika hema hii, tufanye kuwa e Bwana watu tulioungamana pamoja kujenga mwili wa Kristo, nafsi ya kila mmoja ikaungamanike na nafsi ya watu wengine kanisani, tukapate kuwa watu wa nia moja, tukashikamane na kusonga mbele kwa pamoja, tupigane vita kwa pamoja, tupambane kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo tutakuwa na nguvu ya kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Niwaalike wazee na mashemasi waje mbele, wazee na mashemasi waje mbele, wazee na mashemasi waje mbele, wazee na mashemasi waje mbele.
Onaraba shenderebosekananama inanamasakananama inanamasakananama inanamasatananama shenemokodenamakai yenenamakatananama.
Tuzunguke hii madhabahu ya Bwana, tuizunguke hiyo madhabahu ya Bwana. Baba anatuongoza pale mbele akisema madhabahuni wazee na mashemasi, tukizunguke madhabahu ya Bwana. Rika kara mama sikariando lina mama niketeri momosai rakori momoini ni momosaika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karamosandaraba shendaramasakananama shenderebakoterenema yenemokoterenakasai inamokataranamasai inaboranamasai isandaramakatai isandaramasakarai isanaramadoneka inabasandanamakataranama yenemokoderamasararaba yenemorenekasakararaba yenemorenakasakararaba yenemorenekasakararaba yesekeranamasandaraba yesekenarabasatararaba yenemoketararabasaka isakatararabakoriabasa yesenenamakanda ninamakatararaba akore makatararaba akore nakasakararaba shenderekasakararabandori sedanamosia sinamotera nakaikori isinarama korine kasandanama sinemokorinekasitararaba sherenekakadarabo inemekorinekasandore isananamasaiko isakata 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 nesekitai neseketarana metanamakara motanakara shiranamakata isadadabakara inanabasa aikori makatarabu aikori makatananaiso naikanana motinanama senemo kodinakasia nemori anakasakanau seneka ramakatonina nesea ramakataya seneka ranamakoti sekera nakaisoti nisiana mosokenanama nesiana namakotineneka yenekararabasa nesenarabasata namokotenere yesenekatarai neseketanakaru yeseketanakarando nesenarabosekena yesekanaikori nesanama nesenaraba tenkerema ekenemara enkereba enkerebara tenkeremara nesenemarandu namondara yesananama tinarabasa ninamarana yesenema.
Sisi tuliobaki huku tutanyosha mikono yetu madhabahu pa Bwana, tutanyosha mikono yetu madhabahuni pa Bwana, tukaiombee madhabahu ya mahali, madhabahu ya Shalom Tabernacle ikawe na nguvu, ikawe na nguvu za Mungu. Madhabahu ya Shalom Tabernacle iwe na nguvu, iwe na nguvu. Baba atatuongoza kwenye hayo maombi. Madhabahu ya Bwana ikawe na nguvu. Tunakwenda kuiombea madhabahu ya Bwana. Wewe ulioko huko nyuma, nyoosha mikono yako hapa madhabahuni pa Bwana, nyoosha mikono yako. Wazee na mashemasi wanatuwakilisha kuizingira madhabahu ya Shalom Tabernacle ikawe na nguvu ya maombi. Madhabahu ya Shalom Tabernacle iwe na nguvu ya maombi, isimame kwenye nguvu za maombi, kwenye nguvu za kuomba, kwenye idara zote. Madhabahu ya Shalom Tabernacle ikatoe nguvu ya maombi. Rakakaramasika rando rakapapainderimantrebo. Hey, Yesu, tunakuita kwa ajili ya madhabahu ya Shalom Tabernacle. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Achilia nguvu ya maombi kwenye madhabahu ya Shalom Tabernacle. Achilia nguvu ya maombi kwenye madhabahu ya Shalom Tabernacle. Achilia nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba kwa idara zote, WWK, HWK, Uvika, idara ya uinjilisti, idara ya watoto. Oh Yesu, tuvike Bwana kwa uweza wako. Madhabahu ya Mtakatifu ikaachilie nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba, nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba, nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba, nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba. Rikarama mama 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 rikarama mama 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 rikarama mama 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 rikarama mama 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 riando raka pa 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 indereke reke terere bobo sakarakota rina mama shira riando rina mama shira riando ikeneri mama sika kantalabo rina mama shira riando iboni meni mama ramanta lakini momosai yendereke teri mama ramanta labo ibone meleke tanto rianda. Achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi. Madhabahu ya kwako Bwana Mungu Mwenyezi ikawe na nguvu ya kuomba, ikawe na nguvu ya maombi, ikaachilie nguvu ya maombi, ikaangaze nguvu ya maombi, ikaachilie nguvu ya maombi, ikaangaze Nguvu ya maombi.
Glory, revive us, revive, revive, revive.
Rina mama shira raboko rama mama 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 mama
Oh, riva sera dara desinero moria desere maradaba desere marana nerana mandarabo desere morinaka ribara borina rose disarada karaba river, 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 river Zolai, river, river Zolai, no sickness, no
Rina mama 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 mama. Holy. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy. Riri korando ribo sakayaba. Voine mara mantori anda ikorima sakaya vaine. Rakokora mama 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 mama. Ineremeni koramori mama inere kari mama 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 mama.
no senedara, no senedara, no senereka, no senaraka, no setanakonde, nasenekara, na seremo, na neserena, nesenirasa, no senanakara, taforanakasa, taforanabasa, tafonarakato, mosananawora.
Urina mansara korianda. Rakokora mama nikeriando rakosarianda. Rinda la mama nike kori mama la konserianda. Rabobo inere keni mama la kori masikeri wosaya. Rando mama ine mele keita la kori mama sori raita. Omba mwana wa Mungu, omba. Nyosha mikono yako madhabahuni pa Bwana. Omba, iombee madhabahu iwe na nguvu ya maombi, iwe na nguvu ya maombi.
Ah, dasarabosere desere morarabasa, bararabose, baraborenaka, desere morana.
Ikaachiliwe nguvu ya maombi kwenye madhabahu ya Bwana. Ikaachiliwe nguvu ya kuomba kwa idara zote, wawe na uamsho wa kuomba, uamsho wa kuomba unaotoka madhabahuni pa Bwana, uamsho wa kuomba kutoka madhabahuni pa Bwana Mungu wa majeshi, uamsho wa kuomba. Rando rakapapaya
This is the place, this is the place.
karamosi karia
Urira, surida, sarama, saranama,
rakorama masika kontra koinara mama niketente keni mamosai
ura,
rakokori mamaramanto ni bobosi
barabasa,
uri kama masike kenta la kora mama niketenta
barabasa,
indereketaya mama niketente keni mamosaika.
ora, sidaraka, desenene arana,
Katika utulivu huo, mwana wa Mungu, iko nguvu ya ajabu ambayo Mungu ameiachilia asubuhi ya leo.
desera,
Katika uwepo huo, ruhusu moyoni mwako Mungu akuhudumie sasa, maana madhabahu ya Mungu imeachiliwa sasa ili kukuhudumia wewe,
Robe baraka, saramandara, deserabasai, deserabarana, river, river, rico,
ili kukuhudumia wewe. Yako majibu yako asubuhi ya leo, yako majibu yako asubuhi ya leo. Umesongwa sana, sawa, lakini yuko Mungu anayeleta rehema na neema. Yuko Mungu ambaye anaponya. Haijalishi wapi unapita, yuko Mungu anayeweza kukuokoa. Wewe tu kujiachilia kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Rana mama sika yele bobosaya. Riando ramama niketente kenime ni mama la mantra.
Kishinama, yesenekara, desenekata, desedekarai, akoni,
Your power. Cheketere rianda mama nikekerebo sika kanime mama mantra bobosiri dai. Waliokushikilia wanakuachilia, waliokushika wanakuachilia, waliokushika wanakuachilia, waliokushika wanakuachilia, maana nguvu za Bwana ziko mahali hapa.
nasenda, nasenda rabasai, senda rabakai, sareka taranakasaka, setea ramakata moriakata, desenda ramasantore kataro, setera ramababa setekara, desenda ramakotera bakoriabasa, orando setara katarabos, desenda ramakotirakasha, vasano kitaraba, ishanando terebokote, deserano kirana masanaraba, elenama sakaito, desenda rababa, desenda bababa, unare,
Karamansakata rianda rianda rianda, hautabaki kama ulivyo, hautatoka kama ulivyoingia. Iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Kanto, kanto, rianda kanto, rinda la mama niketere bobosaya ba yendereketara mama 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 mama. Maanisha, maanisha, maanisha kwa Bwana, hautatoka kama ulivyoingia.
yesenera,
Maanisha, maanisha, jiachilie kwa Bwana, hautatoka kama ulivyoingia. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
Isandamara, Isanamora,
Haijalishi ni mlima wa namna gani, haijalishi ni gumu namna gani, haijalishi ni ngumu namna gani, yuko Mungu ambaye anapigana vita kwa ajili yetu, anarusha mikono yetu kupigana vita, naye atangazia ushindi.
Nisai kotibaraka,
Raka mama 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 Randa rama mama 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 mama. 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 Rudi ndani yako mwenyewe. Rudi ndani yako mwenyewe. Tafakari, watamani nini Mungu akufanyie nini? Wataka nini Mungu akufanyie? Wataka nini Mungu akufanyie? Rudi ndani yako mwenyewe. Jiachilie kwa Bwana. Mungu akafanye kwa ajili yako.
Jesus
Holy. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy. Kandora sakata. Kora mama niketerebo. Rikabobosika kenebo. Rando moni mama sika. We glorify you, Jesus. Glory my torina mama sika kentere kene momosa. We give you glory, my Lord. No one like you, Jesus. Holy man tori mama sikarianda. Holy Spirit power. Holy Spirit power. Holy Spirit power. Oh, save us. Rikamamani ketentalaba. Yene reke ni momosai. We wanna see wa milako. Oh, ramanto ria mama sika koni momoseketerimai. Iko randa ramo. Sekeni mama rebo.
Mtakatifu Bwana.
Oh.
Mtakatifu.
Laka mama sika keni mo.
Mtakatifu Bwana. Mtakatifu.
Ori mama ni mele bobose.
Mtakatifu Bwana. Mtakatifu.
Hallelujah.
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu.
Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa pendo lako juu yetu. Unatupenda kuliko ambavyo tunafahamu unatupenda. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao sote tumeelekeza macho yetu kwenye madhabahu yako takatifu, mahali ambapo Bwana jina lako limesajiliwa. Na mahali hapa Bwana ndipo ambapo kila ambaye ataamua kuteka maji ya uzima tayapata na uzima kuingia kwake. Toka madhabahu hii itatiririka mito ya maji yenye uzima ambayo italeta afya na uzima ndani yetu katika jina la Yesu, itakayoleta ushindi katika maisha yetu. Kutoka madhabahu hii hakutatiririka maji machafu. Kutoka madhabahu hii hakutatiririka mito yenye giza. Kutoka madhabahu hii hakutatiririka mito yenye maji machafu katika jina la Yesu Kristo. Maana mahali hapa Bwana ni madhabahu yako takatifu, mahali pa watu wako kupokea baraka zitokazo kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiungamanisha na madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila baraka ambayo Bwana utaishusha kupitia madhabahu hii itakutana na kila mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu.
Naomba tusimame tumshangilie Mungu tena kwa makofi mengi. Simama mshangilie Mungu kwa makofi mengi sana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako Mungu mkuu, Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya wema wako kwetu, mfalme wa wafalme. Baba, tumekuona katika mchana wa leo mfalme. Sema nasi Mungu kwa viwango vya juu sana, e mtakatifu. E Bwana, kwa habari ya taji. Bwana Yesu tusaidie sana, e mfalme. Maana Bwana umetuona jinsi ambavyo tulivyo. Kuna mahali pamepungua, e mfalme wa wafalme, kwa ajili ya kuliendea taji. E Yesu unayetupenda, Yesu unatuwazia mema, e mfalme, tusaidie, e Mungu wetu wa mbingu na nchi. Neno lako ni kweli unaposema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayekuwa ameokoka. Mungu, kuna mchakato katika mwendo huu tunaendea, e mfalme, tusaidie Bwana. Kuna mahali kuna kukwama, kuna mahali kuna kusita, kuna mahali kukata tamaa, mfalme tusaidie Bwana. Ndio Bwana neno lako limesema nasi siku ya leo kuzingatia jinsi ambavyo namna gani tunakutumikia kwa viwango mbalimbali. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa neema. Bariki sana mtumwa wako na mtumishi wako aliyesema katika madhabahu hii kuyanena maneno yako hayo kwa ujasiri na kwa nguvu sana, e mfalme. Mlinde, mtunze, e Mungu, usimpungukie wala usimwache Bwana, kwa sababu ya majibu na maswali yake kwako Mungu ukamfanikishe. Baba, nakushukuru sana. Asante pia kwa ajili ya maombi ambayo tumeomba kwa ajili ya kanisa lako, e mfalme. Maombi haya yamekuwa ni maalum sana kwetu, e Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi, maana neno lako ni kweli. Kabla hatujaomba wewe umekwisha kusikia, na tunapoomba tuamini tumepokea, tena amekuwa ni ya kwetu. Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru sana. Jina lako likabarikiwe sana. Turudisha kwako heshima na utukufu, tukushangilia kwa makofi mengi, maana Bwana umeyafanya haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana. Wiki imekuwa ni wiki ya baraka sana.